السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله طيبا مباركا فيه، ملء السماوات والأرض وملء ما شئت من شيء بعد. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. Ndugu Waislamu, tunamhimidi Allah subhanahu wa ta'ala aliyetuwafikisha kumuozesha ndugu yetu katika imani. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala ambariki yeye na bibi harusi na aidumishe ndoa yao, lakini kadhalika awaruzuku watoto waliokuwa wema, na kwa wale ambao tayari wameoa Allah kadhalika awadumishe katika ndoa, na wale ambao bado hawajaoa Allah subhanahu wa ta'ala awafanyie wepesi waweze kuliendea jambo hili la ndoa. Ndoa ni miongoni mwa ibada kubwa katika dini ya Kiislamu, na ndani ya ibada hii ya ndoa ndani yake kuna faida na manufaa yaliyokuwa mengi, na hakuna anayejua manufaa na faida zinazopatikana katika ndoa isipokuwa yule ambaye tayari ameingia katika ndoa. Na Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an al-Azim amebainisha miongoni mwa faida na manufaa yanayopatikana kwa yule ambaye ataliendea jambo la ndoa akiwa na ikhlas, akaliendea jambo la ndoa kwa lengo la kumtakasia nia Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema katika surati An-Nur, wa ankihu al-ayama minkum was-salihina min ibadikum wa imaikum in yakunu fuqara yughnihim Allahu min fadlihi wallahu wasi'un alim. Wa ankihu al-ayama minkum, waozesheni wajane miongoni mwenu, wasalihina min ibadikum, na wale wema katika watumwa wenu, wa imaikum, na vijakazi vyenu waozesheni. Allah akasema iyakunu fuqara, ikiwa hawa ambao wanaoana ni mafakiri, ni maskini, wana hali duni, yughnihimullahu min fadli, Allah subhanahu wa ta'ala atawatosheleza na kuwatajirisha katika fadhila zake. Allah anabainisha katika aya hii kwamba kuliendea jambo la ndoa ni miongoni mwa sababu za kukunjuliwa katika fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu wasi'un alim, na Allah subhanahu wa ta'ala ni mjuzi mno wa hali za wale ambao wanaoana, kwamba wana kitu au hawana, maisha yao ni duni au la. Allah ni mjuzi zaidi. Kwa hiyo kubwa ambalo Allah subhanahu wa ta'ala analitaka kwa wale ambao wanaliendea jambo la ndoa ni ikhlas. Waliendee jambo la ndoa wakiwa na malengo yaliyokusudiwa katika sharia, na malengo yenyewe aingie katika ndoa kwa lengo la kujikinga na machafu, aingie kwenye ndoa kwa malengo ya kuhifadhi tupu yake kutokana na machafu, aingie kwenye ndoa kwa malengo ya kuweza kuinamisha macho yake chini, yasitizame vile ambavyo si halali kwake kutizama, ainamisha macho yake kutokana na kutizama haramu. Atakayeingia katika ndoa akiwa na malengo haya, basi aelewe kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameahidi katika Qur'ani kwamba atamsaidia, ameahidi kwamba atamtosheleza katika fadhila zake. Al-Imam Al-Mufassir Muhammad Al-Amin Al-Shanqiti rahimahullahu ta'ala Katika Adhaul Bayan, wakati akifasiri aya hii akasema rahimahullahu ta'ala, fihi wa'dun min Allah subhanahu wa ta'ala lilmutazawwij alfaqir min alahrari wal'abid bi anna Allah subhanahu wa ta'ala yughnihi min fadlihi. Katika aya hii ambayo tumeitaja katika surati An-Nur, ndani ya aya hii kuna ahadi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa yule ambaye anaoa na ana hali duni, ni maskini, min al-ahrari wal abid, ni mamoja huyo anayeoa ni mtumwa au ni mtu huru. Anna Allah yughni, Allah ameahidi kwamba atamtosheleza katika fadhila zake. Allah ameahidi kwamba atamkunjulia maisha yake. Allah atampanulia riziki yake kwa kule kuliendea jambo la ndoa akiwa na ikhlas. Ila an qala rahimahullah ta'ala, mpaka aliposema rahimahullah ta'ala, wadh-dhahir anna al-mutazawwij alladhi wa'adahu Allah bil-ghina huwa alladhi yuridu bitazwijihi al-i'ana ala ta'ati Allah bighadd al-basar wa hifdh al-farj, ya kwamba muoaji aliyekusudiwa na Allah subhanahu wa ta'ala ya kwamba atamkunjulia katika fadhila zake, atamfanyia wepesi katika maisha yake ya ndoa, ni muoaji yule ambaye anakusudia kwa kuoa kwake ndoa imsaidie katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Anaoa kwa lengo ndoa imsaidie katika kumtii Allah tabaraka wa taala na kutekeleza awamiri za Allah subhanahu wa ta'ala. Ndoa imsaidie bighadhi albasar wa hifdhi alfarj. Ndoa iwe ni msaada kwake, ndoa iwe ni ngao kwake yeye ya kuweza kuinamisha macho yake yasitizame wanawake wa kando. Akaoa ndoa ili iwe ni ngao kwake yeye ya kuhifadhi utupu wake kutokana na kuyaendea machafu, zinaa na mengineyo. Huyu ndiye muoaji ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemwahidi ya kwamba atamkunjulia katika riziki yake. Allah amemwahidi kwamba atamtosheleza katika fadhila zake. Kwa hiyo yule ambaye analiendea jambo la ndoa aingia akiwa na malengo haya makubwa yaliyokusudiwa na Allah tabaraka wa taala, aingie katika ndoa akiitakidi kwamba ndoa itakuwa ni msaada kwake yeye katika kumtii Allah tabaraka wa taala, atatekeleza ibada zake kwa utulivu, kwa kuwa tayari mke anaye, hawezi kutizama yaliyokuwa ya haramu, lakini tayari mke anaye hawezi kuachilia utupu wake katika machafu. Ndoa iwe ni msaada kwake yeye katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Bali katika hadithi Bwana Mtume alayhi salatu wassalam amebainisha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amejiwajibishia juu ya kumsaidia yule ambaye ameingia katika ndoa kwa makusudio yaliyopangwa na sharia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika hadithi aliyotaja alimamu Tirmidhi na alimamu Nasai kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, anasema Mtume alayhi salatu wassalam, thalathatun haqqun 'ala Allahi 'aunuhum almujahid fi sabilillah walmukatib alladhi yuridu al-ada' wan-nakih alladhi yuridu al-afaf. Anasema Mtume alayhi salatu wasalam katika hii hadithi, Thalathatun haqqun ala Allahi aunuhum, watu wa aina tatu ni haki ya Allah kuwasaidia na kuwatia nguvu. Allah amejiwajibishia, amejifaradhishia katika nafsi yake juu ya kuwasaidia watu wa aina tatu. Ni uwajibu ambao kaifaradhishia nafsi yake subhanahu wa ta'ala, kama alivyojiwajibishia rahma katika Qur'an, kataba rabbukum ala nafsihi rahma, Mola wenu amejiwajibishia rahma juu ya nafsi yake kwamba atawahurumia waja wake. Na hili la ndoa amejiwajibishia kadhalika subhanahu wa ta'ala kwamba ni wajibu ulioko juu yake, atawasaidia na kuwatia nguvu. Miongoni mwa hao watatu akasema Mtume alayhi salatu wasalam, wanakihu alladhi yuridu alafaf, na muoaji ambaye anaoa kwa lengo la kujikinga na machafu. Allah amejiwajibishia kumsaidia. Kwa hiyo ingia katika ndoa kwa lengo la kujikinga na machafu. Ndoa iwe ni msaada kwako wewe wa kujitenga na machafu na yaliyokuwa ya haramu. Ikiwa hayo ndiyo malengo yako, basi elewa kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amejiwajibishia juu ya nafsi yake kukusaidia, wala usiogope juu ya maisha ya ndoa. Na hakuna mkweli kama Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu la yukhlifu al-mi'ad, Allah haendi kinyume na ahadi. Allah ni mkweli katika ahadi zake. Waman asdaqu min Allahi qila waman asdaqu min Allahi haditha. Kwa hiyo ingia katika jambo la ndoa ukiwa na ikhlas, ingia katika jambo la ndoa kwa lengo la kumtakasia Allah nia yako. Kwa hiyo Mtume anataja katika hii hadithi miongoni mwa watu watatu ambao Allah amejiwajibishia kuwasaidia ni muoaji ambaye anaingia katika ndoa kwa lengo la kujikinga na kujiweka mbali na machafu. Wanazuoni wa Kiislamu katika kuitolea maelezo hadithi hii wakasema rahmatullahi ta'ala alayhim, athalathatu alladhina dhakarahum an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa'adahum Allah bil-aun, watu wa aina tatu ambao Mtume kawataja katika hadithi almadhkuri a'la, hadithi ambayo tumeitaja hivi punde, watu watatu ambao Mtume kawataja katika hadithi, wa'adahum Allah bil-aun, Allah subhanahu wa ta'ala amewaahidi kwamba atawasaidia. Hiyo ni ahadi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ameahidi kwamba atawasaidia katika maisha ya ndoa, atawakunjulia katika riziki zao. Wakasema rahimahullahu ta'ala, rahmatullahi ta'ala alayhim, wa minhum an-nakihu alladhi yuridu al-afaf, miongoni mwa watatu hao ni yule ambaye anaoa kwa lengo la kujikinga kutokana na machafu. Huyu Allah subhanahu wa ta'ala amemwahidi msaada ya kwamba atamsaidia katika maisha yake ya ndoa. Kwa hiyo kubwa ni kuwa mkweli na Allah subhanahu wa ta'ala, kubwa ni kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala nia yako katika kuoa kwako. Yakiwa hayo ndiyo malengo yako, basi uelewe kwamba una ahadi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, atakusaidia, atakusaidia subhanahu wa ta'ala katika maisha ya ndoa kwa kule kumtakasia nia subhanahu wa ta'ala. Na huyu muoaji fahuwa mustahiqun linusrati llahi wa barakatihi fi rizqihi wa auladihi. Na muoaji atakayeingia kwa malengo haya ni mwenye kustahiki msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala Wa barakatihi fi rizqihi wa auladihi, na baraka za Allah subhanahu wa ta'ala zitampata, atabarikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika riziki zake na watoto wake. Allah atatia baraka katika maisha yake ya ndoa. Allah atabariki jitihada zake katika utafutaji wake. Allah atambariki katika watoto wake. Wamesema hayo wanazuoni wa Kiislamu na maneno ya masahaba radhiallahu anhum katika hili ni mengi, wakiwahimiza wale ambao wanaliendea jambo la ndoa kwamba wasiwe na wasiwasi, wasiwe na hofu na mashaka kwamba maisha ni magumu, ya kwamba wakiingia katika jambo la ndoa maisha yao yatakuwa ni magumu. Hapana, waingie katika ndoa wakiwa na imani ya kwamba Allah atawakunjulia katika fadhila zake. Mpaka akasema Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu, ajibtu liman yabtaghi al-ghina bighairi an-nikah wallahu azza wa jalla yaqul yakunu fuqara yughnihim Allah min fadlihi. Umar anasema namshangaa yule ambaye anatafuta utajiri pasina ndoa, namshangaa yule ambaye anatafuta wepesi wa maisha pasina ndoa, na ilhali Allah anasema iyakunu fuqara yughnihim Allah min fadlihi, ikiwa nyinyi ni mafukara na mnaingia katika jambo la ndoa kwa lengo la kujikinga na machafu, Allah atawakunjulia katika fadhila zake. Lakini kadhalika Abu Bakari Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu ana maneno mfano wa haya, anasema atiu Allah fima amarakum bihi fi nikah, mtiini Allah subhanahu wa ta'ala yale ambayo amekuamrisheni katika ndoa. Yapi ambayo Allah ametuamrisha? Tuishi na wake zetu kwa wema, waashiruhunna bilma'ruf, ishini nao kwa wema, chungeni haki zao zilizoko juu yenu. Katika hizo ni annafaka, kuwapa matumizi, kuwavisha na kuwanywesha, na ikiwa ameugua usimamie gharama na takalifu za maradhi, lakini ikiwa ana safari pia usimamie safari yake. Yale ambayo yamewajibishwa na Allah juu yako jitahidi kuyasimamia. Atiu Allah fima amarakum bihi fi nikah, mtiini Allah subhanahu wa ta'ala juu ya yale ambayo ameamrisha juu yenu katika ndoa. Yunjazu lakum ma wa'adakum bilghina, mkiyafanya hayo Allah subhanahu wa ta'ala atatimiza juu yenu yale ambayo amekuahidini katika utajiri na kuwafungulia maisha ya ndoa. Kwa yule ambaye anaingia katika ndoa akajitahidi kusimamia ndoa yake na kutangamana na mke wake kwa mujibu wa sharia ilivyoamrisha, basi aelewe kwamba kuna ahadi ya Allah juu yake katika kumkunjulia na kumfanyia wepesi katika maisha ya ndoa. Iltamisul ghina fi nikah, amesema Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu, utafuteni utajiri katika maisha ya ndoa. Utajiri unatafutwa katika maisha ya ndoa, na ni wachache ambao hawajaoa na ni matajiri, ni wachache. Asilimia kubwa ya matajiri wako ndani ya ndoa. Hivyo sahaba huyu anatuhimiza radhiallahu anhu kwamba tutafute utajiri katika maisha ya ndoa. Kubwa mtakasie nia Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo naihusia nafsi yangu na nyinyi ambao mnanisikiliza, ambao tayari mmeoa, jitahidi kuyasimamia yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewajibisha juu yetu, juu ya wake zetu. Na kwa wale ambao hawajaoa na wanalitamani jambo hili la ndoa, Allah tabaraka wa taala Awafanyie wepesi katika maisha yao, ili waweze kuliingia hili jambo, kwa kuwa ndani yake kuna kheri nyingi, ndani yake kuna masalih, ndani yake kuna manafi yaliyokuwa mengi, la tuaddu wala tuhsa, huwezi ukahesabu wala kuyadhibiti.